Katika kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Kiini katika kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Mwakeye, mwalaye, imani ishimwe, tulikumwe. Tuombe. Asante Mungu wetu, tupatie kukaa miguuni pako kwa utulivu unaponena nasi mapenzi yako, ili ukawe wa kwanza na uzidi kuwa hivyo kwa watoto, vijana na watu wazima, wakiwemo na wazee, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Biblia yote inahitaji neno moja tu kubwa, ina ajenda moja kubwa, nayo ni kutufanya tuokolewe. Wazo kuu la Biblia ni wokovu. Na Mungu ameeleza yote hayo, lengo tu ni mimi na wewe tuokolewe basi. Na ndiyo maana Yesu aliomba katika ile Yohana 17 mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele. Tukimjua Mungu wa kweli wa pekee, mimi nikimjua, wewe ukimjua, tuna uzima wa milele. Kwa hivyo Biblia iko itusaidie neno moja tu, tumjue. Kwa sababu ni katika kumjua yeye Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa, tunapata nini wapendwa? Tunapata nini watu wa Mungu? Uzima wa milele. Katika sura ya kwanza ya Mwanzo na sura ya pili ya Mwanzo ni maisha yasiyo na dhambi. Sura ya tatu ndiyo inayotueleza haya tuliyo nayo leo yameingiaje kwetu. Na sura ya 20 Ufunuo tunapata mwisho wa haya yaliyoingia hapa katikati. Na ndipo tunabaki tena na sura mbili za mwisho zinazotueleza kuna mbingu mpya na nchi mpya, Ufunuo 21 na Ufunuo 22. Kwa kuwa tuko katikati ya Mwanzo sura ya 3 na Ufunuo sura ya 20, kinachoendelea kwangu na kwako, tunafundishwa na Mungu tumjue yeye. Tukimjua yeye tunapata uzima wa nini? Wa milele. Na ndio shauku yangu na ndio shauku yako. Kwa hivyo leo, ili Mungu awe wa kwanza, tafsiri yake anatupatia uzima wa milele. Na tunahitaji kuweza kuona juu ya jambo hili, nia katika kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Kiini chake ni nini? Kiini cha jambo hili, kwa lugha nyingine, kinachotuhamasisha, hamasa yake hasa ni nini? Tunapopata hicho msukumo wa sisi unaotusaidia kuhakikisha kwa neema yake anakuwa wa kwanza maishani mwetu. Tusome katika Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 15. Mwanzo 3 mstari wa 15.
15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Ndio. Nitaweka uadui kati yako wewe nyoka na huyo mwanamke.
Na kati ya uzao wako na uzao wake.
Kati ya uzao wake huyo mwanamke na uzao wako nyoka, ninauweka uadui, naye atafanyaje?
Huo utakuponda kichwa,
Utakuponda wewe kichwa,
na wewe utamponda kisigino.
Na wewe utamponda kisigino. Hii ni kauli ya Mungu kwa joka, kwa Ibilisi. Kauli ambayo kwa mara ya kwanza inaelezea pambano kuu kati ya Mungu na Shetani. Ndiyo kauli ya kwanza inayoeleza namna vita hii ya kiroho itakapofanyika na ushindi utapatikana kwa mzao wa mwanamke. Atakuponda kichwa nawe utamponda kisigino. Adamu hakutoka katika bustani ya Edeni bila kauli hiyo ya kwamba kuna atakaye kuja mzao wa mwanamke, huyo ataponda nguvu za joka. Ninaweka uadui, anakuja. Waliondoka wakiwa na hiyo ahadi, anakuja mzao wa mwanamke. Lakini akafundishwa namna ya kuendelea kupitia mchakato huo mpaka aje huyo mzao wa mwanamke. Na Biblia inaeleza wazo hili. Adamu na mke wake walifundisha watoto wao. Walipopata watoto, wa kwanza akaitwa Kaini, maana yake mwenye ahadi. Yaani wao wazazi walimuona Kaini kama ndiye mzao anayekuja. Walitazamia anakuja mapema, kumbe si mapema, wakamuita Kaini. Kwa bahati mbaya hayo majina leo hatuna, kama yapo ni machache sana. Kuna mtu anaitwa Kaini hapa? Hakuna. Lakini ni jina lenye maana kubwa mno. Tafsiri yake aliyebeba ahadi ya mzao wa mwanamke. Alipopata mtoto wa pili akamwita Habili. Habili ni neno, ni jina linalohusiana na ahadi waliopewa. Kwa kuwa ile ahadi iko mikononi mwa Kaini, kwa uelewa wa wazazi waliona Habili hana chochote. Maana Habili maana yake ni upepo, ubatili, hakuna chochote. Kwa maana waliona ahadi iko kwa Kaini. Lakini maisha yao yakawa tofauti na majina yao. Aliyekuwa anadhaniwa ndiye mzaliwa wa kwanza na atakuwa mbebaji wa ile ahadi, matokeo ndiye akaitelekeza, ndio akaikanusha, akaikana, akaisaliti. Na huyu ambaye ndio wazazi waliona hana chochote kuhusiana na ile ahadi, ndiye akaikumbatia, ndiye akaiishi, ndiye akaitii maishani mwake. Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 3 mpaka mstari ule wa 6. Hebu soma hapo.
Mstari wa 3 anaanza kusema,
Nia masa.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi,
Alileta mazao ya ardhi,
sadaka kwa Bwana.
Alileta mazao ya ardhi sadaka kwa nani wapendwa?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Yeye Habili alileta nini? Alileta nini mkutano? Wanyama tu. Wazaliwa wangapi?
Wa kwanza.
Wa hao wanyama. Sadaka kwa nani? Angalia tathmini yake sasa msomaji.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Bwana akamkubali Habili na akaikubali na sadaka yake. Habari gani kuhusu Kaini?
Bali Kaini hakumtakabali.
Hakumkubali Kaini
wala sadaka yake.
Wala sadaka yake.
Kaini akaghadhabika sana.
Akawaje Kaini?
Akaghadhabika sana.
Anakasirikia nini?
Kwa sababu sadaka yake haikubalika.
Kwa sababu haijakubalika na sadaka yake haijafanyaje?
Haijakubalika.
Akafanyaje kwa Bwana?
Uso wake ukakunjamana.
Akakasirika.
Bwana akamwambia
Akamuuliza,
Kaini, kwa nini una ghadhabu?
mbona una hasira Kaini?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Mbona umenuna hivyo? Kwa nini una ghadhabu hiyo? Mstari wa 7.
Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vema,
hutapata kibali?
je, utakosa kupata kibali changu?
Usipotenda dhambi, tenda vyema dhambi.
Usipotenda vema,
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni,
dhambi iko inakuotea mlangoni,
nayo inakutamani wewe,
inakutamani wewe,
walakini yapasa uishinde.
pasa uishinde. Baada tu ya dhambi na kupewa ahadi ya kuja kwa mzao, Mungu aliwafundisha Adam na mke wake waendelee kukumbuka yuko mzao anakuja kwa utoaji wa kafara za wanyama. Tulikumwe. Hivyo ndivyo walivyofundishwa. Walipopata watoto wakawafundisha, wakaongezeka katika kimo, wakaongezeka katika akili. Badala ya kuwa sasa wanakuja na wazazi, Biblia ina rekodi ibada ambayo walikuja wao wenyewe. Akaja Kaini, anatajwa wa kwanza, akaja Habili, na kila mtu na sadaka. Kila mmoja alikuwa na madhabahu yake, wakaweka kila mtu kwenye madhabahu yake. Wameshazungumza na Mungu. Wakati ule Mungu alikuwa anakubali kwa kuleta moto. Walipokuwa wamezungumza na Bwana, Mungu akaleta moto katika madhabahu ya Habili. Lakini kwa Kaini hakuna moto uliofanyaje, uliokuja. Matokeo yake Kaini akakasirika. Ni kama vile anasema huu ni upendeleo. Kwa nini Mungu akubaliane na sadaka ya mdogo wangu, mimi akatae? Mungu akaingilia kati, akamwambia Kaini, mbona una ghadhabu? Mbona umekasirika? Mbona uso wako umekunjamana? Hivi ukitenda vema sitakupatia kibali? Maana yake ni kwamba Kaini, haujatenda nini? Haujatenda nini mkutano? Haujatenda vema. Na kwa kuwa hujatenda vema, umekosa kibali. Tenda vema. Haujatenda vema, hutapata kibali changu. Kwa hivyo tenda vema. Akamwambia usipotenda nini? Usipotenda nini? Akamwambia kuna rehema. Alimwambia nini iko? Dhambi iko. Inakuotea wapi? Inakutamani nani? Walakini habari njema ni hizi, ya kupasa uishinde. Haleluya. Mara nyingi sisi tukilemewa na dhambi tunapenda kusikia maneno kama haya: Mungu ni mwenye rehema, Mungu anasamehe elfu mara ngapi? Tunashindwa kuelewa hivi, hakuna msamaha kwa asiyetenda vema. Mungu anamwambia Kaini, usipotenda vema hakuna msamaha, badala yake kuna nini? Kuna nini? Dhambi iko, inakuotea mlangoni, inakutamani wewe, yapasa uishinde. Mungu anachomwambia ni hivi, nimekataa, sijakupatia kibali, sijapokea sadaka yako, si kwa sababu ninakubagua, ila wewe ndiye umejibagua, kwa sababu hujatenda nini? Hujatenda nini kusanyiko? Hujatenda vema.
Mdogo wako ametenda nini? Sasa swali nabaki, alitendaje vema huyu Habili? Tukifahamu alivyotenda vema, tutajua makosa ya Kaini. Tukijua utendaji wa wema kwa Habili, na sisi tutajua tunawezaje kutenda vema ili tukubalike naye. Moja, Biblia inasema alitoa wazaliwa wangapi? Wa kwanza. Kwa nini alitoa wazaliwa wa kwanza? Maana yake ni nini maneno hayo?
Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Ndiwe mwanangu, Mimi leo nimekuzaa.
Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana.
Mstari wa 6.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Ndiyo. asema, Swali linaulizwa hapa, nani aliambiwa kauli hii? Ndiwe mwanangu, mimi leo nimefanyaje? Nimekuzaa. Tena amletapo mzaliwa wa kwanza wapi? Hapo sasa. Hivi mlisikia? Mlisikia nini? Msomaji wa Kigoma hawa, wewe tunasema, tunasogea. Tena mletapo mzaliwa wa kwanza wapi? Ulimwenguni, asema, na wamsujudu nani? Nani wapendwa? Malaika wote wa nani? Swali langu la msingi ni hili. Huyu ni nani aliyezaliwa hapa duniani halafu eti malaika wanaambiwa wamsujudu? Yesu Kristo. Biblia inamtaja huyo ni mzaliwa wa ngapi? Wa kwanza. Na wakati mwandishi wa kitabu cha Ibrania anaandika, alikuwa ananukuu ile Zaburi 2 mstari wa 7, ndiko anakoeleza namna walivyofanya. Yaani Mungu anasema Bwana alikuwa pamoja nami. Hapa anaeleza wewe uwe baba, mimi niwe mwana. Unajua cheo cha Yesu kuitwa mwana, hajaitwi mwana kwa sababu alizaliwa na Mariamu. Ameitwa cheo hicho mwana kabla ya dunia kuwako. Wakolosai sura ya 1. Kabla dunia haijakuwako, yeye ameitwa kwa jina hilo, mwana mzaliwa wa kwanza. Haitwi mwana wala mzaliwa wa kwanza kwa sababu eti amekuja kifanyika mwili katika tumbo la Mariamu. Hapana. Wakolosai 1 mstari wa 15 mpaka mstari wa 18.
15, 18 anasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Yeye Yesu ni mfano wa Mungu, icon ya Mungu.
Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vingapi?
Vyote.
Vyote.
16.
Aha.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
Katika huyu mzaliwa wa kwanza vitu vingapi viliumbwa?
Vyote.
Vyote. Kwamba
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi.
Kwamba ni juu ya nchi ama ni mbinguni, vyote viliumbwa na yeye, mzaliwa wa kwanza.
Vinavyoonekana na visivyoonekana.
Aha.
Ikiwa ni viti vya enzi, au usultani, au enzi, au mamlaka, Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
Ndiyo. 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 Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake Na kwa ajili yake.
na kwa ajili yake. 17.
Naam.
Naye amekuwako kabla ya vitu vyote.
Huyu anaitwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote amekuwako kabla ya vitu vingapi?
Vyote.
Naam. Alafu
na vitu vyote hushikana katika yeye.
Hushikamana katika yeye vitu vyote. 18.
Naye ndiye kichwa cha mwili,
yaani
cha kanisa.
Cha kanisa.
Naye ni mwanzo,
Yeye ndiye mwanzo,
ni mzaliwa wa kwanza, katika wafu,
ni mzaliwa wa kwanza katika waliokufa. Yeye ni mzaliwa wa ngapi?
Wa kwanza,
Wa kwanza,
ili kwamba awe mtangulizi katika vyote.
Katika yote. Yaani maandiko haya yanaeleza hivi, huyu Yesu huyu aliyefanyika mwili huyu anajulikana kama mzaliwa wa ngapi?
Anajulikana kama mzaliwa wangapi? Katika vyote vilivyo hai alitangulia kuwako, ni kwa kuwepo kwake vyote vilikafanyika kwa njia yake na kwa ajili yake, na vyote vinashikamana na nani? Na yeye. Jambo la pili, yeye ni mzaliwa wa kwanza katika wote waliokwisha kufa. Maana yake yeye ni wa kwanza kuwepo, na ndipo vingine vyote mbinguni na duniani vikafanyaje? Vikafuata. Nakumbuka kama sio siku ya kwanza Pasta Magoma wakimuuliza swali wakati anaulizia juu ya Yesu Kristo, hivi ni Mungu? Sikiliza Biblia inavyosema. Hapa inamtaja yeye ndiye muumbaji. Hapa inamtaja yeye ndiye mkombozi. Vyote viliumbwa kwa njia yake, na vyote vinashikamana kwake, na vyote viko kwa ajili yake, na ndiye mtangulizi wa vingapi? Sio tu vya duniani. Biblia inasema hata vilivyoko wapi? Ni yeye. Ni yeye pekee. Lakini jambo la pili ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Maana yake ndiye wa kwanza kufa kabla ya chochote hakijafanyaje? Hakijafa. Ndio maana kitabu kile cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8, wote watamsujudu huyo mnyama, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya nini? Yesu alichinjwa. Yaani mpango wa wokovu umewekwa kabla ya uumbaji wa sayari hii. Yaani uumbaji wako na uumbaji wangu, uumbaji wa sayari haujatangulia mpango wa ukombozi. Kilichoanza ni mpango wa nini? Airika. Mmekuaje? Leo mmenishinda kweli? Ni baridi au ni nini? Eh? Baridi na ninyi wenyeji. Wale wakuja watasemaje? Maana hata mimi mwenyewe tu sisikii baridi hapa. Maana ninakuwa nakotokea sasa hivi inakamata mpaka jioni, hakuna cha jua wala nini. Na baridi inapiga sasa hivi Arusha kule. Kwa hiyo mimi niko kawaida tu kabisa. Sasa ninyi wenyeji hapa mnasemaje mna baridi? Na wakati vijamaa vinatembea tu kifua game. Eh? Yesu ni mtangulizi. Kabla ya mpango wa uumbaji hujafanyika, kilianza mpango wa ukombozi. Ndio maana uasi wa dunia hii haikuwa kitu cha dharura kwa Mungu. Mungu kabla hajaumba wanadamu na sayari hii alishaweka mpango wa nini? Tangu kuwekwa msingi ya dunia alikwisha chinjwa mwana kondoo. Na hii siri ni pana sana, kwamba ukombozi, wokovu, mpango wa wokovu umetangulia uumbaji. Na mara nyingi watu wanadhani uumbaji ndio umetangulia ukombozi. Mungu ametangulia kabla hajatuumba, alishaweka nini kwanza? Ukombozi. Na ndio maana wale wanaodhani ya kwamba Yesu anaitwa mwana kwa sababu alizaliwa na Mariamu ni makosa. Ameitwa mwana kabla dunia haijaumbwa. Haitwi mwana kwa sababu amefanyika mwili. Na Biblia inasema huyo ndiye ambaye vyote viliumbwa kwake na kwake vimeshikamana. Ni yeye ndiye mzaliwa wangapi? Wa kwanza katika wafu pia. Huyo ndiyo mzaliwa wa kwanza. Kitabu cha Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12, soma pamoja nami katika ule mstari wa 22 na 23. Kwa nini Habili alitoa wazaliwa wa kwanza?
22 anasema ninyi mmeufikiria mlima Sayuni,
Na 23 bali mlima Sayuni
na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi.
aliye hai, ndio, Ndio.
23.
23.
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wangapi?
Wa kwanza Mbinguni.
walioandikwa wapi? Mbinguni.
Na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Mwamuzi wa watu wote. Wafuasi wa Yesu, Biblia inawaita hao ni wafuasi wa mzaliwa wangapi? Unajua neno kabla halijaanza kuitwa Kristo, ambao ni la Kiyunani, mti wa mafuta ama Masihi kwa Kiswahili, ambao limejengwa katika lugha ya Kiebrania, kuwekwa mafuta, kuwekwa wakfu ili awe Masihi. Kama ambavyo tumesikia, inalenga kwa Yesu pekee, jina ambalo amejulikana nalo kabla hajakuwako taifa lolote, ila alikuwapo tu Adam na mke wake. Amejulikana kama mzaliwa wangapi? Wa kwanza. Na wafuasi wote Biblia inawataja ni wafuasi wa mzaliwa wangapi? Wa kwanza. Kwa nini wanaitwa wazaliwa wa kwanza? Ndio maana unaona hili wazo Mungu kwanza. Kwa nini anakuwa Mungu kwanza? Tafuteni kwanza. Kwa nini inakuwa hivyo? Anayetafutwa hapo ni nani? Si mwingine, ni huyu mzaliwa wangapi? Huyo ndiye Habili aliyemtafuta kwanza, na alipompata akakubalika, na sadaka yake ikakubalika. Hakuna mtu yeyote atakayesema Mungu wa kwangu ni wa kwanza, hajampata huyu, hajawa wa kwanza. Farao, mwambie Farao, Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Tutakuja kuangalia vizuri hapo jioni uone kwa nini Israeli anaitwa mzaliwa wa kwanza. Huyo ni mzaliwa wangu wa kwanza, mruhusu atoke. Alipokataa alikufa Farao, alikufa. Wazaliwa wa kwanza walikufa, na kwa sababu tu ya kutokubali alikataliwa. Ndio maana Biblia inasema Habili alikubalika kwa sababu alitoa wazaliwa wangapi? Wa kwanza. Kaini yeye anatoa anavyoona, anatoa mazao ya ardhi. Rudi Waebrania 11, soma pamoja nami ule mstari wa 4. Kuna kitu kingine Habili alichotoa. Biblia inasema alitoaje Habili? Waebrania sura ya 11 na mstari wa 4.
Fungu la 4 anasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Inasema Alimtolea Mungu dhabihu iliyo nini?
Bora.
Alitoa kwa njia ipi? Kwa imani. Na tuliona imani chanzo chake ni kufanyaje?
Kusikia.
Na kusikia huja kwa neno la mzaliwa wangapi?
Wa kwanza.
Hiyo ndio tuliyosoma Warumi sura 10:17. Na hiyo ndio kuwa na hakika. Yaani mtu anaposema mimi na imani, imani iliyo hai, maana yake anayo ya mzaliwa wa kwanza. Hiyo inaokoa, hiyo inaponya, hiyo inafufua, hiyo inatakasa. Na kila aliyo na imani hiyo ana imani ya kweli, ana uhakika wa kukubaliwa na Mungu. Wakikujua wewe na Yesu Kristo aliyetumwa, wakimjua mzaliwa wa kwanza, wana uzima wa milele. Ndio maana hatuhitaji kujua shetani anafanya kazi zipi. Hatuhitaji kujua habari za Freemason. Hatuhitaji kujua habari za mizimu na ushirikina. Sisi hatutaki kujua habari hizo. Yesu anasema wamjue nani? Mungu na Yesu Kristo aliyefanyaje? Wamekuwa na uzima wa nini? Wa milele. Malizero fungu la 4. Alitoa kwa imani. Maana yake kulingana na alichosema Mungu ndivyo Habili alifanya.
Anaendelea kusema, kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Mungu akamshuhudia kwamba ana haki.
Mungu akamshuhudia sadaka zake.
Akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo
ijapokuwa amekufa,
ijapokuwa Habili alikwisha kufa, Bado anazungumza.
angali akinena.
Anazungumza kwako na anazungumza kwangu. Mambo mawili anayosema. Moja, mimi niliamini wokovu katika mzaliwa wa kwanza. Mbili, nilitoa kulingana na alichosema Mungu. Baada ya dhambi kuingia, nisikilizeni, changamoto ya dunia haiwekwi kwenye zaka, iko kwenye sadaka.
Narudia, baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, mtihani wa kila mwanadamu haukuwekwa kwenye zaka, uko kwenye sadaka. Baada tu ya dhambi kuingia, Mungu alitangaza mpango wa wokovu, na mpango wa wokovu haujengwi kwenye zaka, unajengwa kwenye sadaka. Wa Mungu akamwambia toeni kafara, na Mungu akasema msitoe tu kafara, toeni wale ambao hawana itilafu, hawana ulemavu, hawana chochote. Ndicho alichosema katika ile mambo ya Walawi sura ya 22 mstari wa 20 hadi 22. Fungua usikie. Utoaji wa sadaka, Mungu hakutaka chochote kilemavu, chochote kenye mapungufu, kwa sababu kila sadaka ikiitwa sadaka, sadaka ya shukrani, sadaka ya makambi, sadaka ya ujenzi wa kanisa, sadaka ya kuzaliwa, sadaka chochote kikiitwa sadaka kinalenga mzaliwa wa kwanza na kinapaswa kiwe na sifa ya ukamilifu. Walawi sura ya 22 mstari wa 20 hadi 22.
20 anaanza kusema, lakini mnyama yeyote aliye na kilema msimtoe,
Anasema aliye na kilema usiutoe katika madhabahu yangu,
kwa kuwa hatakubaliwa kwa ajili yenu.
Hata kufanyaje?
Hatakubaliwa.
Usidhani utatoa sadaka kile ulemavu na ukakubaliwa. Ikiwa Mungu alimkataa Kaini, hivi mimi na wewe tutafanya mbinu zipi ikiwa tutatoa kinyume na mapenzi yake? Endelea kusoma.
21 anasema, na mtu awaye yote atakayemtolea Bwana dhabihu,
21. Atakayemtolea Bwana dhabihu
katika sadaka za amani, ili kuondoa nadhiri, au sadaka ya moyo wa kupenda, katika ng'ombe, au katika kondoo, atakuwa mkamilifu, apate kukubaliwa.
za amani, Ndio. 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 Anapaswa Ili akubaliwe anapaswa kuwa nani?
Mkamilifu.
Mkamilifu. Komea tu hapo. Yaani kwa ujumla ni kwamba Habili alitoa na alichagua na alihakikisha ni mzaliwa wangapi? Alihakikisha ni mkamilifu, kwa sababu sadaka yoyote inayotolewa inalenga mzaliwa wangapi? Yeye atakayechinjwa. Ndio maana hata wanatoka nchi ya Misri waliambiwa mnyama awe mkamilifu, asiwe na upungufu wowote, kwa sababu anawakilisha yeye aliye mkamilifu. Na bahati mbaya sana, hii ni bahati mbaya, kama kuna sehemu ya kutokuwa wakamilifu huwa ni utoaji wa sadaka. Unajua utoaji wa kafara hajaanzisha shetani. Siku zote shetani yeye ana copy, ana paste. Yeye ni mtu wa kuigiza. Utoaji wa kafara umeanzishwa na nani? Kwa sababu sadaka zote zililenga yeye mzaliwa wangapi? Wa kwanza. Kwa hiyo wakati Habili anatoa, alikuwa anakubali mpango wa Mungu wa ukombozi. Mimi ni mdhambi, siwezi kujiokoa, ila Mungu ataniokoa. Anakuja mzaliwa wangapi? Alitoa kwa imani, alitoa kwa kulingana na alichosema Bwana, tena dhabihu iliyo bora, ingawa amekufa angali akinena. Ndiyo maana Kaini alikataliwa. Akijua hayo yote alifanya alivyotaka. Katika ibada zetu, unapozungumza juu ya utoaji, unazungumza Mungu kwanza, mzaliwa wa kwanza. Unazungumzia ukombozi wako mwenyewe, unazungumzia ukombozi wangu mimi unaopatikana kwa Yesu Kristo. Lakini alitolewa wapi? Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 17, kisha twende Waebrania. Yohana sura ya 19 mstari wa 17. Hebu soma usikie.
17 anasema, Akatoka hali akijichukulia msalaba wake
Anasemaje? Ndio. Huyo ni Yesu anatoka hadi amechukuliwa msalaba wake
mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Goligota.
ama kwa Kiebrania Goligota. Wapi Yesu alisulubishwa?
Goligota ama kwa Kiebrania Goligota ama mahali panaitwa fuvu la nini?
La kichwa.
La kichwa. Waebrania sura ya 12 mstari wa 22. Hebu soma mstari wa 23.
23 anasema mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
Anasema mkutano mkuu Nenda mstari wa 24.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa.
Ndio mjumbe wa agano jipya Ni mjumbe wa nini? Mjumbe wa agano jipya. Na kwa sababu ni mjumbe wa agano jipya, yeye ananena mema kuliko damu ya nani?
Ya Habili.
Habili. Tulisoma ule mstari wa 4 sura ya 11 kwamba ijapokuwa amekufa angali akifanyaje? Ingawa amekufa angali akinena. Ananena nini basi? Ananena nini? Huyu ndio Yesu Kristo ambaye tunaambiwa alichukua msalaba wake peke yake akaenda Goligota, na alipoenda Goligota, Biblia inasema damu yake pale Goligota inanena mema kuliko ya Habili. Sasa kwa nini anasema kuliko ya Habili? Waebrania sura ya 13 nasoma ule mstari wa 12. Uone alipofia Habili na uone alikofia Yesu Kristo. Halafu ndipo uone kwa nini Habili alikufa angali akinena, halafu ya Yesu inanena mema kuliko ya Habili. Waebrania 13 mstari wa 12.
12 anasema kwa ajili hii Yesu naye ili atakase watu wa damu yake mwenyewe.
Anasema kwa ajili hii Angalia vizuri, atakase watu wa damu yake mwenyewe. Hekae.
Yeah.
Soma sasa vizuri.
Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe.
Kwa ajili hii Yesu naye
Aliteswa nje ya lango.
Aliteswa nje ya ambia njoeni toeni kafara. Walijenga madhabahu nje ya lango la kuingia bustani ya Edeni. Kulikuwa na njia ya kuelekea mti wa uzima, na hapo kwenye geti kuna kerubi anayelinda, na hapo nje alikuwa atoe kafara, na hapo ndipo Habili alitoa mzaliwa wa kwanza, na hapo langoni akateswa nje ya nini? Ya lango. Kwa hiyo walikuwa pale, Mungu anamwambia fanya vema Kaini, ukifanya vema utapata kibali. Fanya vema, chukua wazaliwa wa kwanza. Fanya vema, toa kafara. Fanya vema, kubali ya kwamba wewe ni mdhambi. Fanya vema, kubali ya kwamba huwezi kujiokoa. Fanya vema, kubali ya kwamba mpango wa Mungu wa ukombozi pekee ndio ufumbuzi wa dhambi yako. Fanya vema, mkubali mzaliwa wa kwanza, nawe utapata kibali. Usipofanya vema, usipotoa kafara iliyozaliwa wa kwanza, dhambi iko inakuotea mlangoni, haiko mbali, mlangoni. Ndipo nikashangaa kwa nini Yesu anaposema tazama nasimama wapi? Nabisha. Mtu akisikia sauti akafungua mlango wa moyo wake, nitaingia kwake, nitaketi na kula pamoja naye. Nasimama mlangoni. Ni hapo mlangoni, wakati Habili anakubali mstari wa kwanza, ilikuwa ni mlango wa kuingia bustani ya Edeni. Hapo hapo mlangoni Kaini alikataa akafunga moyo wake, na ni hapo hapo mlangoni. Safari hii ni Kalvari, Goligota, mlango wa kwenda Yerusalemu. Kristo aliteswa langoni. Fanya vema Kaini. Usipofanya vema, dhambi iko inakuotea mlangoni na inakutamani wewe, lakini ya kupasa ufanyeje? Waweza kushinda ukatoa maisha yako juu ya madhabahu, kielelezo cha kifo cha Yesu. Waweza kushinda dhambi hii ya kujali kafara ya Yesu Kristo. Ndio maana Warumi 14:23 anasema lolote lisilotokana na imani ni dhambi. Kaini hakufanya kulingana na imani, hakutenda sawasawa na neno la mzaliwa wa kwanza, kikabadilika ikawa dhambi kwake.
Ndio maana Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 23 anasema, aliye naye mwana anaye Baba, asiye naye mwana hana Baba. Ndio maana waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 23 anasema hivyo hivyo, yeye aliye naye mwana anaye Baba, amchukiaye mwana amemchukia Baba. Tenda vema Kaini, bila Yesu hakuna uzima wa milele. Yeye ni mzaliwa wangapi? Hiki ndicho Paulo aliandika kwa Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Ni vile wanavyohusiana na huyu mzaliwa wa kwanza. Chochote unachotoa, unachoita sadaka, unachotoa katika maisha yako kimekusudiwa kifike katika kiwango cha mzaliwa wa kwanza. Bahati mbaya, kama nilivyosema, hakuna kitu kinadharauliwa leo kwenye hii dunia kama sadaka. Baada ya matumizi yangu na familia yangu ndipo ninatenga sadaka. Baada ya matumizi na baki change ndio inaitwa sadaka. Hata ukizungumzia juu ya shukrani inakuwa kitu cha kawaida. Kumbe ningelijua ya kwamba katika maisha yangu yote mtihani wa kwanza maishani unahusu sadaka. Tutakuja kuona jioni kwa nini ibada ya sadaka yeyote akiikosa amekosa milele. Kwa sababu baada ya anguko, kinachowaunganisha watu na Mungu ni mzaliwa wa kwanza. Utoaji wa sadaka unalenga kafara ya Yesu. Ikiwa unatoa moyo wako madhabahuni pa Kristo, kinachokubalika hapo ni kwa sababu umejitoa kulingana na mzaliwa wa kwanza. Huyu aliyemkubali Habili ndiye anayewakubali watu leo. Huyu aliyemkataa Kaini ndiye anayekataa watu leo. Unaweza ukatoa sadaka kubwa sana, ukatoa hata milioni na zaidi ya milioni, lakini kama si kamilifu kulingana na rehema na utoaji wa Bwana, chochote mtu akitoa ikiwa si kwa imani, maana yake si kulingana na alichosema. Na Mungu amesema siku zote, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa nini? Mungu upenda wao watoao kwa mioyo ya nini? Kwa sababu kila utoaji unalenga mzaliwa wa kwanza. Kila sadaka inalenga mzaliwa wa kwanza. Habili alikubaliwa kwa sababu alitoa maisha yake, na ushahidi wa maisha yake ni kutoa sadaka kamili, sadaka kamilifu isiyo na ulemavu. Na kama Mungu alimkataa Kaini, hata leo atakataa Kaini. Kaini alikataliwa si kwa sababu Mungu hakumpenda, lakini kwa sababu hakutoa kulingana na imani, kwa maana ya neno la Bwana. Na andiko limesema katika Yuda 1:11, ole wao kwa sababu wamekwenda katika kosa la Kaini. Na Biblia inatumia neno moja tu, walienda katika njia ya Kaini. Njia ya Kaini. Na mwisho wa ulimwengu huu, ulimwengu utagawanyika sehemu kuu mbili tu: walioko upande wa Yesu Kristo kama mzaliwa wa kwanza na watakaofuata njia ya Kaini, kwa sababu utoaji unainua mioyo kujua hatuwezi kujiokoa na ni Yesu anaweza kuokoa pekee. Tazama nasimama mlangoni na bisha. Kinyang'anyiro baada ya dhambi hakiko kwenye zaka, kiko kwanza kwenye sadaka, kwa sababu ndiyo ajenda, ndiyo kiini cha Mungu kwanza. Aliye naye Kristo anaye Mungu, asiye naye mwana hana Mungu, na anayefanya kinyume na neno amechukiwa na Baba. Alifanya hivyo kwa Kaini na atafanya hivyo kwa wote wanaokataa. Lakini wote wanaotenda sawasawa na mapenzi yake wawe na hakika Mungu anawakubali. Huenda maishani mwako uko wito jioni ya leo na mchana leo pia uko wito mbele zangu na mbele zako, ikiwa unahitaji utende mema kama Habili, ingawa amekufa angali akinena.
Yeye alisikia haya haya kutoka kwa Adamu na mama yake na akayaishi maishani, na kila alikotoa alitoa kulingana na neno la Bwana. Mambo yanayoharibu maisha yetu ya imani yanaonekana hatujamjua Mungu ni habari ya ibada ya matoleo ya sadaka. Chochote unachokifanya kimejengwa katika hilo. Wangapi jioni ya leo wanasema, Yesu, unapobisha moyoni katika lango la moyo, kama ulivyomwambia Kaini, yapasa uishinde. Simama katika mchana wa leo, popote pale uliko, Bwana akujalie unapochukua hatua hiyo. Ninao wito huu ambao Yesu anauleta kwetu. Ikiwa maishani mwako unasema, Yesu nisaidie, nini kufanye wewe kuwa wa kwanza, na hili awe wa kwanza ni ibada ya matoleo. Fumba macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante sana unapochukua nafasi ya kwanza. Sisi tunapochukua uhusika wa utoaji wa maisha yetu juu ya madhabahu, tukilenga mzaliwa wa kwanza. Utusamehe ikiwa maisha yetu hatukuwa hivyo, hatukujua ibada ya matoleo ya sadaka ni ibada ya mzaliwa wa kwanza, na ni ushahidi wa kujitoa sisi juu ya madhabahu. Na wewe ulisema tukitenda vema tutapata kibali. Hatutoi ili tuokolewe, tunatoa kwa sababu mpango wa wokovu uliwekwa kabla hatujaumbwa. Tunafanya hivyo kwa sababu umetukomboa na wewe ni muumbaji wetu. Kuanzia leo na maisha yetu, tuhimize Mungu wetu kutenda sawa sawa na neno lako. Damu yako inanena mema kuliko ya Habili, ijapokuwa ya Habili bado inanena kwetu. Tunaweza kuwa waaminifu kwako. Tubariki mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, amina.